Kumfanyia akika mtoto, hii ni haki yake mtoto. Na ulimwengu wa sasa umekuwa na majambo ya mbadala yasiyokuwa na faida, na yafahamu. Inawezekana ni birthday, sherehe za kuzaliwa, kila mwaka mtoto anafanyiwa. Inawezekana mtoto na miaka 4 ashafanyiwa takriban mara nne katika umri wake, kama ni mtu mzima mara 30, 40 mpaka 50 katika umri wake. Na zawadi lukuki anaandaliwa na kupewa na kupongezwa na kumwagiwa maji au kupakwa matope. Basi hiyo ndio imekuwa dasturi, tumekuwa hatuiachi. Tumesahau haki ya muhimu ya mtoto. Maana ya haki maana yake ni haki yake yeye ataidai. Maana ya haki maana yake ni wajibu kwa mzazi kuitenda, ndio maana ya haki. Na imeongezeka nyingine, anniversary, sherehe ya kutimiza miaka 10 ya ndoa. Ziko nyingi zinafanyika, lakini zile ambazo zipo katika sheria na Uislamu umesisitiza mno hazipo katika jamii yetu. Hakika ni nini? Dhabihatu allati tudhbahu lilmaulud, ni kichinjwa ambacho huchinjwa kwa mtoto aliozaliwa. Kwa mtoto wa kiume huchinjiwa mbuzi wawili au kondoo wawili, mtoto wa kike mbuzi mmoja au kondoo mmoja. Na hii ni mara moja katika umri wa mtoto, tofauti na hiyo iliyozoeleka ya dasturi ambayo haipo katika Uislamu ya kila mwaka. Hii mara moja tu. Ukiangalia gharama zinazotumika katika hizo ambazo zinafanya kila mwaka, kila mwaka, ukipiga hesabu utaona ni dhahiri shahiri inaweza kununua mbuzi wa shilingi 50,000 au 60. Kutomfanyia mtoto hakika ni ukatili, kwa sababu ukiangalia falsafa, tafsiri za wanazuoni zinapozungumza juu ya hakika zinazungumzia faida zake ni ulinzi. Twende katika ulimwengu huo mliouzoea, tuliouzoea, tukiweka siku ya kina mama ya watu, maana yake nini? Ni kuwalinda. Lakini vizuri zaidi, falsafa hii katika Uislamu haimlindi mtoto katika juu ya mgongo wa ardhi peke yake, bali humlinda mtoto juu ya mgongo wa ardhi na baada ya kufa kwake. Ipi na faida katika hizo mbili? Lakini faida ya tatu ina manufaa kwa mzazi mwenyewe anomfanyia mkijana wake. Hii ni haki ya mtoto iliyopuuzwa.